Mapinduzi, salamu ambazo zinasomwa na Naibu Katibu Mkuu Bara Mheshimiwa Rajab Luhave. Naambiwa anayekwenda kusoma ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Ole Sendeka.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Mstaafu Benjamin William Mkapa, Mheshimiwa Rais Mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, Waheshimiwa viongozi wastaafu mlioko mahali hapa, mawaziri wakuu wastaafu, maspika wastaafu,
Sina uhakika. Ngoja akaambiwe basi.
majaji wastaafu na majaji walioko madarakani, ndugu viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na chama tawala, mama yetu mpendwa Margaret Simwanza Sitta, watoto wa mzee Sitta, mama yetu mpendwa, bibi yetu mpendwa Zuena Fundikira huko aliko, Watanzania wenzangu,
Hii alikupa nani?
baada ya mambo mengi yaliyozungumzwa na waliotangulia kupata nafasi kabla yangu,
Naona protocol kwa.
niruhusu niseme mambo machache sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Historia ya hayati marehemu Samuel John Sitta imejipambanua na wote waliopata nafasi ya kusema wameieleza vizuri. Tangulia kusema neno moja kwa rafiki, kiongozi na baba yetu Sitta. Umevipiga vita vizuri, imani umeitenda, umeilinda na mwendo umeumaliza. Hakika sisi tu mavumbi na kwake tutarejea. Nilipata fursa ya kumfahamu marehemu Sitta miaka ya mwanzo wa miaka ya 80 nilipochaguliwa kuwa makamu rais wa UKWATA. Kati ya viongozi niliokuta rekodi yao ikisimama na ikitolewa mfano na CCT ni kipindi cha uongozi wa Samuel Sitta akiwa mmoja kati ya viongozi wakuu wa chama cha UKWATA. Nilimfahamu tena tulipomwalika kwenye mkutano wa UKWATA wa mwaka 84 alipopata nafasi ya kutoa mada na baadaye kutufungia mkutano. Alibainisha msimamo wake na umadhubuti wake. Mzee Benjamin William Mkapa aliwahi kusema, kazi ya kiongozi ni kuonyesha njia na watu wanakufuata. Wanakufuata si kwa sababu wanakuogopa, ni kwa sababu wanakuamini, na imani ya kweli haitokani na maneno, ila inatokana na matendo yako. Kwa matendo ya Samuel Sitta, na hasa alipojipambanua kusimamia imani za mwanachama wa chama katika mapambano ya kiapo kile tulichokula kwamba rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kutoa rushwa, cheo ni dhamana, sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Hayati baba yetu na rafiki yetu Samuel Sitta aliweza kujipambanua katika hayo, katika nafasi zote za uongozi alizozishika tangu awamu ya kwanza hadi awamu ya nne ya uongozi wa taifa letu. Mtakumbuka nyote akiwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya mambo makubwa ya kihistoria akisaidiwa na Mama Anna Makinda. Waliweza kuanzisha mfuko uliokuwa umeondoa fedheha ya wabunge kwenda kugonga gonga hodi pale wanapochochea maendeleo, kwa maana ya Constituency Development Catalyst Fund. Ni mfuko uliokuwa unachochea maendeleo ulianzishwa chini ya uongozi wake katika awamu ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete, na kuwafanya wabunge waondokane na fedheha ya kugonga gonga hodi wanapotaka hata kutoa mchango mdogo kwa ajili ya kuchochea maendeleo katika majimbo yao. Hatua hii ilikuwa inalenga kuiwezesha taasisi ya bunge kusimama na kulinda hadhi yake.
Chini ya uongozi wa Sitta tumeshuhudia pia ujenzi wa ofisi za wabunge katika majimbo yao yakijengwa, mpango ambao aliuanzisha yeye ukaendelezwa na spika aliyefuata Mama Anna Makinda, na sasa unaendelezwa na Job Ndugai. Kazi hii ilianza katika awamu ya Mzee Jakaya Mrisho Kikwete. Nataka niwahakikishieni kazi kubwa aliyoifanya Sitta na kujipambanua mbele wala sio kwa kificho, ni kuwa na msimamo wa kupiga vita rushwa na ufisadi. Ni dhahiri kwamba hata siku moja, mtanisamehe sana, wakati wa kashfa ya EPA, Sitta alisimama akimshukuru Rais Kikwete kwa hotuba yake, akamwambia kuna mahali mzee hujafikia, hujapagusa. Na rais kama mnavyojua, Jakaya mwenyewe alijua ni nini alichokuwa anasema, na hakika alifuata ushauri ule wa Sitta katika kuchukua hatua madhubuti katika kashfa ile ambayo iliikumba nchi yetu. Nalisema hili kwa sababu wakati mwingine ni vizuri kiongozi kuwa mfano, kusimamia jambo unaloliamini. Si lazima uwafurahishe watu. Wakati mwingine kama unaliamini jambo uko sahihi, ni vizuri uonyeshe msimamo wako, na Sitta alikuwa kiongozi wa aina hiyo. Mheshimiwa Rais, itoshe kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi niseme kwamba hakika katika kipindi cha awamu ya kwanza, awamu ya pili mpaka awamu ya nne, katika nafasi zote alizozipata Sitta, hata katika kipindi ambacho aliaminiwa kupewa utumishi wa TIC, aliinua hadhi ya kituo chetu cha uwekezaji na kuifanya kuwa miongoni mwa vituo bora vya uwekezaji katika bara letu la Afrika. Samuel Sitta akiwa rais wa mabunge ya Jumuiya ya Madola duniani aliweka alama tena ya kulinda heshima ya nchi yetu katika uso wa dunia. Samuel Sitta mimi binafsi amenilea kwenye uongozi, na kwa hakika ninajitahidi tu hapa kusema kwa sababu nalazimika kusema kwa niaba ya chama changu. Ni ujasiri tu kwamba lazima nimwombe Mungu aniwezeshe, lakini hakika sote tunahuzunika kama wanavyohuzunika mama yetu Margaret Mwanza Sitta, mdogo wangu Benjamin na wengine wote mlioko hapo, na sisi sote tunaumia kwa kiwango hicho. Lakini tukubali kwamba binadamu aliyezaliwa na mwanamke, safari yetu hii ambayo Sitta ameianza na sisi ameendelea nayo kufuata waliotangulia, na sisi tutamfuata. Kazi iliyobaki kwenu na kwetu wote ni kumwombea Sitta, Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema, ili siku moja ikimpendeza tuweze kukutana. Mwenyezi Mungu ametoa, Mwenyezi Mungu ametoa, jina lake na lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe.